Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mpendwa Askofu Mkuu na kamati yote na viongozi wote na watu wote ambao mpo mahali hapa, nasema Mungu awabariki sana kwa ushirikiano wote ambao mmeuonyesha kwa familia, kwa mama na hata kwa baba alipokuwa bado hajafariki. Mlionyesha upendo, ushirikiano na tuliona moyo wa upendo katika familia yetu. Mungu awabariki sana. Na kikubwa sana ambacho alipenda kukiongea baba na ambacho sisi kama familia tumejifunza, na naamini watu wengi wamejifunza. Kitu cha kwanza ni kumpenda Mungu. Mara nyingi akihubiri na hata akikaa na sisi nyumbani anatuambia, watoto wangu, kumtumikia Mungu kunalipa. Hakuna aliyemtumikia Mungu na hakuna aliyemtegemea Mungu akaaibika. Na mara nyingi hata sisi wenyewe kama watoto au kama familia tuliona namna gani anamtumikia Mungu, ambapo na sisi ikatupa wivu wa kuona tunatakiwa tumtumikie Mungu. Na naamini watu wengi sana kuna kitu mmekipata kuhusu kumtumikia Mungu. Lakini pia kitu cha pili, alikuwa anasisitiza sana kuhusu uaminifu kwa Mungu. Kitu hicho tumejifunza sana kutoka kwake, kwa sababu hata sisi nyumbani kuna wakati tunaona kuna mazingira fulani, lakini anakuwa anatuambia, wanangu, tunafanya hivi kwa ajili ya Mungu, hatupotezi, tunawekeza. Na hakika tukiendelea mbele tunakuwa tunaona matunda ya kile kitu ambacho amekuwa amekifanya. Kumuelewa muda mwingine inakuwa ni ngumu, lakini baadaye tunakuwa tunaelewa, kwa tunajifunza kwa vitendo. Ni kitu ambacho natamani kila mmoja atambue kwamba uaminifu kwa Mungu unalipa. Lakini kitu cha tatu, unyenyekevu. Ni kweli alikuwa na nyadhifa, alikuwa na anaonekana ni mkali, lakini kiukweli alikuwa na unyenyekevu. Na mara nyingi alikuwa anasema nyenyekea kwa Mungu hata kama wengine hawakuoni, ila wewe ukijinyenyekeza Mungu ndiye atakaye kusababisha wengine wakuone. Amina. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, ni ujasiri mkubwa, tunaweza tukaongeza makofi makubwa. Mungu akubariki sana. Ya, wapendwa, huyu aliyefanya hii conclusion remarks ya shukrani ni binti, ndiye mtoto wa kwanza wa mchungaji Jonas Mkoba. Ndio maana tunasema ni ujasiri mkubwa kwamba anaweza akasimama hapa na akaweza kuzungumza hayo, na amekuja pamoja na mume wake, na tunamshukuru Mungu kwamba wanatiwa nguvu, na hii inaonyesha wanafahamu baba alikokwenda hajapotea. Amen. Lakini pia kwa pamoja wanamtumikia Mungu kama wachungaji, ni wachungaji, mkwe ni mchungaji kiongozi pamoja na mkewe ni mama mchungaji, wanamtumikia Mungu Chunya kule Mbeya. Jamani, Bwana asifiwe. Baada ya zoezi hilo tutakuwa na utambulisho, ambao utambulisho huu utafanywa na katibu wa jimbo la Dodoma Kati kama mwenyeji, lakini